Katikati ya mawazo mawili. Ikiwa Baali ndiye Mungu mfuateni, na ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuateni. Twende Wakorintho wa kwanza sura ya 15, mstari wa 55 hadi wa 57. Wakorintho wa kwanza sura ya 15.
Wafalme,
Hiyo tayari ishasoma hiyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55 mpaka 57.
Wakorintho wa kwanza,
Yes, mstari wa sura ya 15 mstari wa 55 mpaka 57.
maandiko anasema, ku wapi ewe mauti kushinda kwako?
Naam.
U wapi ewe mauti uchungu wako?
Yes.
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
Ni dhambi. Ni torati.
Lakini Mungu nashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wape.
Inatosha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa muda mchache nataka niongee na mtu mmoja tu hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kila kitu unachokiona duniani kina chanzo. Sema chanzo.
Chanzo.
Haleluya.
Amen.
Ukiona maji yanakukela yanayopita nyumbani kwako, sijaona huko kama kuna chemchemi. Ukija kule kwetu Mbeya kuna chemchemi nyingi nyingi tu zinakatisha katisha ovyo ovyo. Huku naona kidogo miiba miiba hii inaashiria kuna ukame ukame kidogo. Haleluya. Lakini ukija mitaa ya kule kwetu utashangaa tu chemchemi inaanza kukatisha nyumbani kwako tu maji yanapita. Amina. Sasa ukitaka kuyaweza yale maji usiyadhibitie pale, yatafutie chanzo chake, ukayakatishe huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna chanzo cha kila jambo ambalo unaliona linaendelea chini ya jua. Unapoona watu wanaharibiwa kuna chanzo, na unapoona watu wanafanikiwa kuna chanzo pia. Haleluya.
Amen.
Unapoona mabaya yanazidi kuna chanzo, na unapoona yanapungua kuna chanzo pia. Haleluya. Ukiwa na hekima tunakitafuta chanzo kwanza badala ya kuhangaika na matokeo ya matatizo. Haleluya.
Amen.
Kwani shida hizi zote chanzo chake ni nini? Kwani haya magonjwa yanayozidi na kuenea chanzo chake ni nini? Kwani huu uchawi na uganga ambao unatesa raia wa Tanzania chanzo chake ni nini? Kwani hizi taabu na magonjwa ya kutisha chanzo chake ni nini? Hizi pumu, nauliza ukimwi na kansa, chanzo chake ni nini hasa? Haleluya.
Amen.
Chanzo chake ni nini mpaka watu wanalogwa? Chanzo chake ni nini? Haleluya. Simaanishi kwamba wachawi hawana kazi au hawafanyi lolote, wanafanya uharibifu mkubwa sana, lakini leo nitamfuata bosi wao. Sema bosi wao. Sema bosi wao. Sisemi kwamba waganga hawafanyi uharibifu, lakini leo nitamfuata bosi wao. Sema bosi wao.
Bosi wao.
Haleluya.
Amen.
Yuko bosi wao. Unajua kila siku nikija hapa tu kuhubiri nasikia ni uwanja wa mahojiano, sio uwanja wa kupiga kelele hasa, ni uwanja wa mahojiano zaidi. Haleluya. Na mahojiano hayo hatuhojiani na binadamu kama hivi, tunahojiana na bosi wao. Sema bosi wao. Siku zote nimekuwa nikihojiana na waganga na wachawi, leo nawaacha. Sio kwa sababu wamekufa wote, lakini nataka nimfuate bosi wao. Sema bosi wao. Haleluya.
Amen.
Shetani ndiye chanzo cha magonjwa yote, shetani ndiye chanzo cha maradhi, shetani ndiye chanzo cha uchawi, shetani ndiye chanzo cha mganga. Leo nimekuja kutangaza kwamba hata huyu mganga naye anateseka vile vile. Haleluya. Nimekuja nikwambie wazi kwamba hata huyo mchawi naye anateseka vile vile. Amina. Kwa sababu naye angetamani alale usiku, lakini kuna mposi wake ambaye hatampa ruhusa alale usiku.
Amen.
Ninamuonea huruma huyu mchawi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo kwa dakika chache nitataka niongee na bosi wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia, sijui kama unamfahamu shetani kwa kiwango gani, lakini nataka nikwambie kwamba shetani ako na silaha moja ambayo ni kubwa sana, ambayo wewe pengine hata hauijui. Silaha yake alionayo akiitangaza hapa, watu wote tunatawanyika hapa kwa sababu ya hiyo silaha ya shetani. Haleluya.
Amen.
Silaha hiyo ndio silaha ambayo inaogopwa sio tu na marais wa dunia, inaogopwa hata na wafalme wa dunia. Haleluya.
Amen.
Silaha alionayo shetani inaogopwa hata na wababe wa kivita.
Tunapozungumzia wakina Adolf Hitler wanaogopa silaha hiyo ya shetani. Haleluya.
Amen.
Na kimsingi hiyo silaha iliwatandika hata leo hakuna anayenyosha kidole mbele ya hiyo silaha ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko silaha moja ambayo shetani anajivunia, sio uchawi. Uchawi ni lejaleja, sema lejaleja. Haleluya.
Amen.
Uganga ni lejaleja tu. Shetani usimdhanie hivyo unavyomfikiria. Anayo silaha moja ambayo inaitwa mauti. Sema mauti. Haleluya. Ukitaka ujue kwamba mauti ndio silaha ya shetani inayotisha, piga bomu hapa. Mtu hatajali ana mtoto au amekuja bila mtoto. Haleluya. Cha kwanza ataangalia ajiokoe yeye dhidi ya nani? Dhidi ya kifo. Sema kifo. Haleluya.
Amen.
Silaha kubwa ya shetani ni mauti, na silaha kubwa ya shetani ni kifo. Nachomaanisha silaha kubwa ya shetani ni mwanadamu aondoke hapa duniani. Haleluya. Watu wanaogopa kila kitu, lakini ikifika kwenye kifo, hapo ndipo utajua kwamba huyu kumbe nilizani ni kiwete, kumbe ana uwezo wa kukimbia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikitokea kifo kimefanya tishio, hapo ndipo utaona kwamba huyu kipofu naye kumbe ana uwezo wa kukimbia. Haleluya. Sio kama unajua kwamba kichaa akifika barabarani pia anaangalia magari. Haleluya. Ndio utajua kwamba huyu kichaa naye kumbe kwenye kifo akili huwa zinakuja kidogo, alafu tena baada ya kuondoka kifo zinaondoka tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya silaha hii ya shetani ambayo inaitwa kifo. Sema kifo. Haleluya. Naongea hivyo kwa sababu hapa nilipo nasikia miungu inaongea. Na mimi nataka niwaambie juu ya silaha yao kubwa zaidi walionayo, kwamba ewe shetani, enyi wachawi, kitu kikubwa zaidi ambacho mnaweza kumfanya huyu mama ni kumuua. Haleluya. Kitu kikubwa zaidi ambacho mnaweza kumfanya huyu kijana ni kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka nishughulike na hiyo roho kubwa zaidi ambayo shetani ako nayo mfukoni mwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sitajalisha kama unanielewa au haunielewi, lakini yeye mwenyewe tunaelewana. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu leo nataka niongee na bosi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani amejisazia silaha moja ambayo ni kubwa, ambayo ni mauti, ambayo ni kifo, ambayo inaitwa marehemu, ambayo inaitwa hayati. Haleluya.
Amen.
Hiyo silaha shetani ameitumia kama tishio dhidi ya wafalme wa dunia, dhidi ya wababe wa kivita, dhidi ya watu mbalimbali ambao wanasemekana kwamba ni mashujaa. Shetani amepiga akaua wanamuziki wakubwa wa dunia hii. Walikuwepo wakina Michael Jackson. Wewe unaimba nini bwana? Walikuwepo waliokuwa wanaweza wa kuimba, wakaimba wakamtukuza shetani, lakini kwa sababu silaha ya shetani ni kifo, akawashukuru kwa kila alichonacho. Sema kila alichonacho. Haleluya. Unajua Petro alimwambia yule kiwete kwamba sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Haleluya. Ndicho alichowapa wakina Michael Jackson shetani, akawapa nini? Kifo. Sema kifo. Haleluya. Kwa hiyo shetani amekuwa akitamba kwa ajili ya kifo. Amekuwa akitamba kwa ajili ya kifo. Shetani alichukua ufalme wa dunia akawaua. Shetani akachukua watakatifu wa dunia akawaua. Shetani akachukua wenye pesa wa dunia akawaua. Shetani akachukua waganga wa kienyeji akawaua. Shetani akachukua wachawi akawaua. Mimi sijui unamng'ang'ania nini shetani, kwa sababu mwisho wa siku, sikiliza, kabla yako walikuwepo waganga kuliko wewe, alafu shetani alichowalipa hawajakwambia, aliwaua, kwa sababu huo ndio mshahara pekee anaoweza kukupatia shetani. Nimekuja nikwambie jioni ya leo, kama utapata akili hii, umkimbie shetani mara moja, kwa sababu alichonacho mfukoni hajakwambia kwamba nyuma ya hizo pesa kuna kitu amekuwekea. Amekuwekea mauti wewe, amekuwekea kifo wewe. Ndio mshahara ambao anakwenda kukulipa. Hicho ndicho alichowalipa wote ambao walijitolea kumtumikia, ambao walijitolea kutoa kafara, ambao walijitolea kumsambaza, kueneza elimu yake. Alichowalipa ni kifo. Ndio maana waniambie, wako wapi wanamuziki wa dunia waliotamba? Wako wapi wanamuvi wa dunia hii? Wako wapi akina Kanumba? Wako wapi? Shetani amewalipa kwa sababu walimtumikia. Amewalipa yeye alichonacho ni kifo, ni kifo. Nimekuja nikwambie wewe mchawi, ni kweli unafanya bidii uue watu, uangamize, uloge vijana, lakini bosi wako hajakwambia atakachokulipa. Alichonacho ndicho akupacho. Atakulipa kifo, atakulipa mauti. Shauri yako, kimbia leo upone, kwa sababu adui yako shetani hana upendo hata robo.
Oh my God. Kifo ndio silaha ya shetani. Haleluya. Kifo kimetuacha watu na majonzi. Miaka michache iliyopita tumefiwa na marais wetu. Haleluya. Tungependa tuendelee kuwa nao, lakini tatizo, kuna silaha moja ambayo ni kubwa sana. Silaha hii inasikitisha kwamba hata Muhimbili haiwezi kuitatua. Haleluya. Inasikitisha kwamba hata ukienda India utawakuta madaktari wanazikwa kule, kwa sababu kifo ni tishio. Ni kweli una pesa, lakini kifo ni tishio. Ni kweli una uchawi, lakini kifo ni tishio. Kifo ni tishio. Haleluya.
Amen.
Anyway, shetani akaanza safari yake akiwa bustanini, akaua Adamu na Hawa, akawanyonga. Wakajitokeza wakina Nuhu wasimame, shetani akanyonga pia. Haleluya. Wakajitokeza wakina Ibrahimu, shetani akafanyaje? Akawapoteza. Wakajitokeza wakina Samueli, shetani akawapoteza. Wakawapojitokeza watakatifu mbalimbali, shetani akawapoteza kwa sababu ya kifo. Haleluya. Hii ndiyo silaha ya shetani anayojivunia. Hii ndiyo silaha ya shetani ambayo anatamba nayo, kifo. Sijui kama amekwambia. Haleluya. Asikudanganye mchawi, asikudanganye mganga yeyote kwamba atakupa dawa ambayo itakusaidia umshinde shetani na silaha yake hii. Sikiza, nimekuja jioni ya leo nikupe taarifa kwamba adui shetani kuna kitu ameweka akiba kwa ajili yako, kinaitwa kifo. Kifo. Haleluya. Shetani akaendelea na harakati zake, akizani watu wote ni sawa. Sema watu wote sio sawa. Siasa inatudanganya, sio watu wote sawa. Haleluya. Shetani ni shahidi wa hilo kwamba sio watu wote ni sawa, kwa sababu alikamata wafalme akaua, alikamata wanasiasa akaua, alikamata madaktari akaua, alikamata wababe wa vita akaua, alikamata waimbaji akaua. Lakini siku moja, sema siku moja, alimkamata mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Shetani alimkamata huyo pia, akampiga kwa mijeledi, akapigwa, akapigwa Yesu, akateseka Yesu, sio kwa sababu ametenda dhambi, sio kwa sababu amekosa lolote, lakini kwa ajili ya dhambi zako, lakini kwa ajili ya makosa yako, Yesu akakamatwa, Yesu akapigwa kama walivyopigwa wengine, kama walivyoteswa wengine, Yesu akateswa. Neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu panapo majira ya saa 9 Yesu akakata roho, Yesu akafa pia. Shetani akadhani ya kwamba watu wote ni sawa, akadhani ya kwamba Yesu ni sawa na Nebukadreza, akadhani ya kwamba Yesu ni sawa na nani? Kumbe Yesu sio sawa na rais wa Tanzania. Kumbe Yesu sio sawa na babu yako wewe. Kumbe Yesu sio sawa na waganga aliyozoea kuwaua. Neno la Bwana linasema baada ya siku tatu, baada ya siku tatu walikwenda kaburini watazame maiti ya Yesu, wakaambiwa haiko. Sio kila mtu anaweza kuwa maiti. Sikia, Yesu hayuko kaburini, ameshinda, ameshinda mauti Yesu, ameshinda mauti Yesu. Ile silaha ya shetani aliyokuwa anatishia ulimwengu, Yesu aliishinda.
Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja tu. Mganga wa kienyeji hakuna aliyeshinda silaha hii.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Huyo anayesema umtumainie aoneshe cheti cha kifo na kufufuka.
Amen.
Iko wapi historia yake kwamba naye alikufa alafu akafufuka? Aoneshe.
Amen.
Yuko mmoja tu anayestahili kutumainiwa. Ewe mama, usidanganywe. Yesu peke yake ndiye tuna taarifa za kufa kwake na kufufuka kwake, na kwamba mpaka leo yuko hai, yuko hai mpaka leo yuko hai Yesu, yuko hai Yesu. Nimekuja kuambia Bikira Maria hayuko hai, wala mtume nani hayuko hai, aliye mmoja hai ni Yesu peke yake, Yesu peke yake anapaswa kutumainiwa, anapaswa kushangiliwa peke yake Yesu.
Amen.
Oh my God.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen. Nasema hivi kwa sababu waganga wamekuwa wakitumainisha watu, wanatumainisha watu juu ya mambo madogo madogo.
Amina.
Kama wewe kweli ni mganga, tuambie unasema nini juu ya kifo.
Amen.
Kama wewe kweli ni mtaalamu, tuambie unasema nini juu ya kifo.
Amina. Amen.
Kama wewe kweli ni daktari bingwa, tuambie kauli yako juu ya kifo ni ipi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasema nini juu ya kifo? Wewe mwenye akili sawa, ongela kwa degree na PhD. Swali langu ni hili, unasema nini juu ya kifo? Kama hauna majibu, nimekuletea habari njema. Yuko mwenye majibu, nimemleta kwako leo. Yuko mwenye majibu, yuko mwenye majibu kwa ajili ya kifo, kwa ajili ya kifo. Yuko mwenye majibu, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo. Anayo majibu. Yeye alikufa siku ya tatu akafufuka. Anayo majibu ya kwamba siku moja hata wewe pia utafufuka, atakunua, atakuinua na wewe utoke kwa wafu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh my God. Silaha hii ya shetani ameitumia kutesa watu. Haleluya.
Amen.
Kwani nikwambie wazi ndugu yangu, pengine hawajakwambia, lakini mimi nataka nikwambie kwamba utakufa.
Amina.
Hamna, wengine hawajasikia. Utakufa.
Amen.
Huku bado hawajaelewa. Utakufa. Aliyekupa umeze mwenyewe atakufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Sikutoa kwa ajili yako. Atakuuliza wewe, ulisikia habari za mkutano pale, ulienda kutubu au uling'ang'ania elizi zako? Hautakutana na mganga, utakutana naye huyu ninayemsema hapa, utakutana naye huyu ninayemsema hapa, ndiye atakayekuuliza. Ndivyo Biblia inavyosema, ndivyo na vitabu vingine. Havisemi utakutana na mtume, hapana, vinasema utakutana na Yesu Kristo. Nimekuja nikwambie kwamba utakufa wewe siku moja, wewe na mganga wako mtasimama mbele zake Yesu, mtoe hesabu. Atakuuliza wewe, nilileta wengine kutoka Dar es Salaam, je, ukusikia wewe? Je, ukuelewa?
Amen.
Mbona nilikutumia watu waje wakwambie ya kwamba hiki kifo nimekishinda kwa ajili yako, kwa nini ulikataa wokovu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh Jesus. Shetani, nimekuja tu nimwambie, nimekuja niambie miungu ya mahali hapa, ninyi silaha yenu mkipiga bomu kubwa sana mmepiga kifo.
Amina.
Alafu kifo Yesu alikishinda. Kwa hiyo ninyi miungu mnapotusikia sisi mnapaswa kukaa kimya, kwa sababu sisi tuko upande ulioshinda kifo.
Amen.
Neno la Bwana linasema, uko wapi uchungu wako wewe mauti? Iko wapi nguvu yako? Iko wapi nguvu yako wewe? Hauko tena kwa ajili ya Yesu Kristo. Nimekuja niambie miungu ya mahali hapa ya kwamba hakuna nguvu tena kwenu, kwa sababu nguvu yenu ilikuwa kifo. Naam, Yesu Kristo ameshinda kifo. Nimekuja niwatangazie kuanzia Jumapili ijayo, acheni watu waokoke, acheni watu wafunguliwe, acheni watu wapone, kwa sababu kifo kimepigwa, kwa sababu kifo kimepigwa, kifo kimepigwa.
Amen.
Yes, kimepigwa kifo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe kama uelewi, yupo anayeelewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yupo anayeelewa.
Amen.
Kwa jina la Yesu, lazima mtaa uachiliwe, kwa sababu yuko aliyeshinda kifo.
Amen. Amen.
Nimekuja niseme kwamba kwa jina la Yesu aliyeshinda kifo, achieni maendeleo katika mtaa huu.
Amen.
Achieni mtaa uokoke, achieni makanisa, achieni huduma zizaliwe, kwa sababu yupo aliyeshinda kifo.
Amen. Amen.
Jesus. Kama uelewi, yupo anayeelewa.
Amina.
Achieni. Na kama hamtataka kuachia, mtaangamia maangamizo mabaya, kwa sababu nguvu iliyo upande wetu ni nguvu iliyoshinda kifo, sio nguvu iliyoshinda majini, sio nguvu iliyoshinda uchawi. Hiyo ni cha mtoto. Tumeshinda mazimu, tukashinda uchawi, tukashinda uganga. Hatukuishia hapa, tumeshinda na kifo, tumeshinda na kifo, tumeshinda mauti. Nimekuja kutangaza, ewe mauti ambaye umeshikilia kijiji hiki, ambaye umeshikilia mtaa huu, leo unaachia kwa jina la Yesu. Leo unaachia kwa jina la Yesu, kwa sababu yuko aliyeshinda kifo, yuko aliyeshinda mauti. Jina lake Yesu Kristo ameshinda. Utake usitake, huu mtaa unafunguliwa. Utake usitake, watu wa mtaa huu watabarikiwa, watafunguliwa, wataokoka, wataomba, watajazwa Roho, kwamba unataka au hutaki.
Amen. Amen.
Come on.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sizungumzie uchawi. Uchawi tulishapita kitambo sana, uganga, majini, sijui mizimu. Naongea vitu gani? Naongelea kifo. Haleluya. Kwa sababu iko roho ya kifo hapa ambayo imeua kila kitu.
Amen.
Nimekuja kuongea na nyinyi kono. Mmeshindwa katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo tena tumkanyage kifo. Tumepewa hiyo amri na Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu.